Salam alaikum waambaji. Karibu tena tuendelee na uchambuzi wa novela ya Mji wa Matarajio ambayo imeandikwa naye Assumpta K. Matei. Katika makala ya leo tunaangalia maudhui. Maudhui ni mambo makuu yanayoangaziwa katika kazi ya fasihi. Mambo makuu yanayoangaziwa katika kazi ya fasihi. Katika hii novela Mji wa Matarajio, maudhui ni pamoja na kazi, elimu, kuna maudhui makuu ambayo ni ulanguzi wa watoto, kuna maudhui ya familia, kuna dini, kuna teknolojia, kuna tabaka, kuna mabadiliko, kuna magonjwa na hata kuna maudhui ya ndoa. Katika makala yetu ya leo, nataka tuangalie maudhui manne. Tutaangalia maudhui ya ulanguzi, teknolojia, elimu na maudhui ya kazi. Karibu, jina langu ni B Kamau Millicent. Maudhui ya ulanguzi wa watoto. Kama nilivyokwisha taja, haya ndiyo maudhui makuu katika hii novela. Ulanguzi wa watoto ni biashara ya kuwatumikisha watoto. Maudhui haya yameendelezwa na shirika la Vijana Wetu Wapate Ajira. Kupitia hili shirika, Dina alipata nafasi ya kumchukua Herina na kumpeleka kufanya kazi. Tumeweza kumwona Dina pia akimpeleka kijana ambaye alisafirishwa na kupelekwa Yemen. Tunapata hilo katika ukurasa 91. Herina mwanzo alikuwa ameambiwa kuwa angeenda kufanya kazi ya kuuza duka, lakini baadaye mwajiri wake Jemima akaonelea kuwa ingekuwa vyema huyu Herina akiwa yule ambaye atamtunza mwanawe Jeff. Tumeweza kuona athari za ulanguzi. Watoto hukosa nafasi ya kupata elimu kama vile Herina, msichana mzuri, ametia bidii, amepita mtihani wake, ameitwa shule ya upili ya Kileleni, lakini sababu ya ulanguzi amenyimwa nafasi yake ya kupata elimu. Athari nyingine ni kuwa watoto hutenganishwa na familia zao. Mfano, Herina ametenganishwa na mamake. Ameenda yeye Mji wa Matarajio kufanya kazi na mamake amebaki kule nyumbani kwao. Tumeweza kuona kuwa baadaye watu wenye kushiriki biashara hii haramu hupata athari. Kwa mfano, katika ukurasa 94, Jemima alisema, "Nataka nikuhakikishie kuwa lazima Dina akabiliane na mkono imara wa serikali. Yeye pamoja na watu wengine ambao wanaendeleza ulanguzi wa watoto wadogo kama huyu." Hiyo ni kauli ya Daktari Jemima. Kwa hivyo tunapata kujua kuwa ulanguzi wa watoto huja na athari zake. Maudhui ya kazi. Kazi ni shughuli wafanyazo watu ili kupata riziki. Maudhui haya yameweza kujitokeza katika hii novela ya Mji wa Matarajio. Herina ni mmoja wa wale wanaoendeleza maudhui haya kupitia kazi anayofanya pale Mji wa Matarajio. Kazi ya nyumbani, kazi ya kumtunza Jeff. Jemima pia anaendeleza maudhui haya. Tumemwona yeye akifanya kazi kama daktari. Mzee Makali pia anafanya kazi ya ujenzi. Ametoka nyumbani na kwenda mjini kufanya kazi ya ujenzi. Walimu wa Herina vile vile wanaendeleza maudhui haya kama walimu wanapofanya ile kazi ya ualimu pamoja na wahusika wengine kama kina dereva. Naam. Tumeweza kuona kuwa kazi huwa na changamoto. Mfano, kuna ajali kazini. Huyu mzee Makali alitoka nyumbani kwenda kufanya kazi. Amepata ajali, ameugua miezi 6, yeye yumo tu pale hospitalini. Familia yake inabaki tu na upweke, hawajui ako wapi. Kumbe mwenyewe alishapata ajali kazini. Kidogo tu aage dunia. Tumeweza kuona kuwa kazi huweza kufanya watu kushiriki katika maovu. Mfano, lile shirika la Vijana Wetu Wapate Ajira na Dina wameweza kushiriki katika uovu wa kushiriki katika ulanguzi wa watoto.
Maudhui ya teknolojia. Ukurasa 7, Makali alikuwa mpigie Bi Makali simu. Bi Makali, mwandishi anatueleza, angekuwa amempigia Makali ni vile tu kulikuwa na shida ya mitambo. Kwa hivyo kuhusiana na hiyo hoja kwamba kuna simu na wanaweza kupigiana simu pale, tunapata maudhui ya teknolojia. Maudhui ya teknolojia pia tunapata kuhusiana na simu ya Herina. Herina aliweza kuwasiliana na wenzake, wanafunzi wenzake kupitia WhatsApp. Aliweza pia kupiga picha, tunamwona akipiga picha walipokuwa wakielekea mji wa matarajio. Aliweza pia kumpigia mamake na ndugu zake simu, teknolojia ile. Vile vile aliweza kusikiliza nyimbo kupitia kwa ile simu yake kwenye mtambo ama kwenye mtandao wa YouTube. Alipokuwa akifanya mazoezi, tunaambiwa kila mara alipenda kuweka wimbo fulani na anapofanya mazoezi yake anakuwa akisikiza ule wimbo. Kituo cha gari moshi vile vile tunaona maudhui ya teknolojia pale. Sauti ilikuwa imerekodiwa na iliweza kusikika ikiwaambia abiria wakaribie, abiria ambao walikuwa watumie gari moshi nambari 658792 wakaribie mlango 72 ili waweze kuanza kuabiri. Tunapata hilo katika ukurasa 50. Mwisho, maudhui ya teknolojia tunaona pale hospitalini ukurasa 85, tunaambiwa kuwa Makali alifanyiwa x-ray. X-ray inawezekana kwa sababu ya teknolojia, kuwa alikuwa amefura kichwa na akaweza kufanyiwa ile x-ray ili waweze kubaini shida ilikuwa nini. Maudhui ya elimu. Herina tunaambiwa alikuwa amemaliza masomo ya shule ya msingi. Tunapata kujua kuwa katika elimu kuna tathmini. Tunaambiwa kuwa Herina alikuwa amefanya tathmini ya darasa la 6 na akaweza kupita vizuri na kuitwa katika shule ya upili ya Kileleni. Katika elimu kuna wanafunzi. Tunapata kujua kuwa Herina alikuwa na wenzake, wanafunzi wenzake ambao walisoma pamoja na waliweza kuwasiliana kwenye WhatsApp. Vile vile katika elimu tunapata kujua kuwa wanafunzi huvalia sare. Herina alikuwa anavaa sare. Dina alimwambia Herina avae sare ya shule ya upili ya Kileleni ili watu wafikirie kuwa alikuwa akipelekwa shuleni. Katika elimu tunapata kujua kuhusiana na nafasi ya wazazi katika elimu. Tunamwona huyu Makali alikuwa amejitolea, ameenda kufanya kazi ili wanawe, hasa huyu Herina, wapate elimu. Lakini ameenda kule kazini, amepata ajali na baadaye huyu Herina hapati elimu, anaacha shule, anaenda kufanyishwa kazi mji wa matarajio. Kwa hivyo pale tunaona nafasi ya wazazi, kwamba wazazi wana nafasi kubwa. Kama Makali angekuwepo, huenda huyu Herina angeendelea na masomo yake, angejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Tunapata kujua kuhusu walimu. Herina alikuwa na walimu wake na tunaambiwa kuwa alikuwa miongoni mwa wanafunzi jasiri mno ama wanafunzi wakakamavu sana ambao walimu wake waliwahi kukutana nao. Vile vile ndugu wa Herina wanaendeleza maudhui ya elimu. Katika ukurasa 15 tunaambiwa kuwa walikuwa wametoka, walikuwa wanasoma, walikuwa chuoni na walikuwa wametoka chuoni kuja kumuaga Herina alipokuwa anaenda kujiunga na shule ya upili. Tumefika mwisho wa makala yetu ya leo. Asante kwa kutazama au kwa kusikiliza. Natumai umejifunza. Nifahamishe kwenye sehemu ya maoni ni maudhui gani ungependa tuangalie. Mpaka tutakapoonana tena, kwa heri.